Moyo unatajwa kama kiungo muhimu sana kwenye mwili wa binadamu. Moja ya kazi kubwa ya moyo ni kusambaza damu katika maeneo mbalimbali ya mwili. Najua kuna kazi zingine za moyo, lakini unabaki kama kiungo muhimu zaidi kwenye mwili wa binadamu. Umeshawahi kuwaza mtu akiambiwa ana ugonjwa wa moyo? Umeshawahi kuwaza matibabu ya ugonjwa wa moyo? Umeshawahi kuwaza gharama zake? We waza tu, ila kwa sasa nataka nikwambie hili. Umeshawahi kuwaza kuwa kuna mtu anayeishi na moyo kwenye begi? Naam, hana moyo ndani ya mwili wake, ila uko nje ya mwili wake na upo kwenye begi. Kama hujawahi kuwaza, basi mtu huyu yupo na jina lake anaitwa Selwa Hussein. Huyu anatajwa kama mwanamke shujaa nchini Uingereza, hasa kutokana na hali anayoishi nayo, lakini anaonekana ni mwenye furaha na maisha na anatajwa kama mwanamke wa pekee sana. Selwa ana miaka 39 na ni mama wa watoto wawili, na sasa anapitia kipindi cha kuhakikisha anaishi kwa kuwa na tatizo la kukaa bila moyo ndani ya mwili wake, moyo anaoishi nao kwenye begi analotakiwa kutembea nalo muda wote na uliounganishwa kwenye mwili wake, na anatakiwa kulivaa wakati wote wa maisha yake yaliyobaki. Operation aliyofanyiwa sio maarufu sana. Mwaka 2017 alipelekwa katika hospitali ya Harefield, West London kwa tatizo la kufeli kwa moyo, na hapo ndipo stori yake ilipoanzia. Alikuwa akijiona akikosa pumzi na alianguka alipokuwa akienda kumuona daktari wa familia. Alipopelekwa hospitali akaambiwa alikuwa na tatizo la moyo kufeli. Selwa aliugua sana kiasi cha kila mmoja kumkatia tamaa ya kuishi tena, kwani alikuwa akitumia mashine za kusaidia moyo kudunda, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya. Njia pekee ya kumsaidia kuishi ilikuwa ni kumpandikiza moyo bandia. Mume wake alikubali jambo hilo lifanyike kuokoa maisha ya mkewe. Moyo wa Selwa uliondolewa na wataalamu na kisha kupandikizwa moyo bandia mgongoni mwake. Moyo huo bandia uliojulikana kama 81 Lakh Artificial Heart ulitengenezwa Marekani. Uliweza kukaa kwa Selwa baada ya upasuaji uliofanyika kwa masaa 6 ukiongozwa na mtaalamu Diana Garcia Saez akisaidiwa na mkuu wa kitengo cha upasuaji na upandikizaji wa hospitali ya Harrisfield Mr. Andre Simon. Mwezi mzima uliofuata, Selwa alikaa hospitali kujifunza namna ya kutembea, kuongea, kula na kunywa tena, pamoja na kujenga uwezo wa misuli, huku akifundishwa namna ya kuikabili hali yake mpya ya maisha. Aliruhusiwa kurudi nyumbani kuungana na watoto wake na mume wake kusherehekea sikukuu ya Christmas. Mume wake anayejulikana kwa jina la Al muda wote huwa karibu na mkewe kwa ajili ya kuhakikisha anambadilishia betri za moyo huo pindi zitakapoisha, kwa sababu kitendo cha kubadilisha betri kinatakiwa kuchukua sekunde 90 tu, yaani dakika 1.5. Zikizidi hapo inakuwa ni hatari zaidi. Moyo huo unaweza kusukuma damu kwa mwili mzima kwa kudunda mara 138 kwa dakika, jambo linalomfanya Selwa kuendelea kuwa hai. Moyo bandia wa Selwa umewekwa kwenye begi maalum, huku begi hilo likiwa na uzito wa kilogramu 6.8, likiwa na moyo ndani yake, betri mbili, likiwa na mota ya umeme na pump. Betri hizo hukusanya hewa kuingia kwenye begi na kuipeleka kwenye kifua cha Selwa kupitia mipira maalum ili kusaidia mzunguko wa damu kwenye mwili wake. Huyo ndiyo Selwa Hussein anayeishi Ilford, East London, akiwa na moyo bandia ulio nje ya mwili wake, na kwa sasa anasema ana furaha na maisha yake.